Tukirejea hapa jijini, msichana wa ama mwanamke mwenye umri wa miaka 29 alipatikana ameuawa kwa kukatwa shingo katika chumba chake saa chache baada ya kurejea humu nchini kutoka Sudan Kusini anakofanya kazi. Mauaji hayo yanakisiwa kufanyika siku ya Jumatano usiku katika nyumba za Lamuria Gardens, barabara ya Denis Pritt, eneo la Kilimani hapa Nairobi.
Maiti ya Monica Kimani iligunduliwa na nduguye siku ya Alhamisi mchana chumbani kwake ikiwa imetupwa kwenye bafu.
My mom tried to call her first, but she was not responding. So she told me to try and call her. I tried and tried, but to no avail. We decided to go to the house. We rang the bell. There was no one opening, but we were hearing some water that was spilling, and the TV was loud.
Kulingana na familia, marehemu alipaswa kusafiri kuelekea Dubai kwa likizo na mchana huo aliahidi kukutana na nduguye kabla ya safari.
We tried to break the main door, where that's when we entered in, and then we went to the, she was in the bathtub. She was in the bathtub. She was there, lying lifeless.
I don't know why, because I was feeling if there is any debts my daughter has, I could pay everything so that she may live. We don't understand why the killers, they did this work.
Polisi wamethibitisha kisa hicho na kuhakikishia familia kwa uchunguzi umeanzishwa.
And there were signs of struggle. Again, there's a murder weapon that has been discovered, a knife. The team from Directorate of Investigations, the DCI, led by some senior officers there, are progressing on well.
Madhumuni ya mauaji hayo na waliokitekeleza unyama huo bado ni kitendawili. Agnes Olo, Citizen Nipashe.